Ngoja niseme na wale, kama unataka kuolewa au unataka kuoa, I really advise you. Ukimwona mtu hivi, unajua huyu ni mme, huyu ni mke. Waliooa wana ushahidi. Watu walioingia nao kwenye ndoa ni wachache sana waliochukua muda mrefu. Wengi walikutana, alimuona hivi. Mimi nilipomwona mke wangu nimefika wakati wa kuoa, nijue huyu ni mke wangu. End of the story. Ilichukua muda gani mke wangu? Miezi miwili ilifika. Miezi miwili kama haikutimia vizuri nafikiri. Unachukua muda mrefu wa nini? Watu walimpinga mtu mmoja, aliniambia usifanye sherehe ambayo hauna uwezo nayo. That is what I did. Mimi nilifanya ninachoweza. Lakini watu wanakaa miaka mitatu, minne, mitano, ukiwaambia nini wanakuambia tunajiandaa na maisha. Hakuna tuzo ya ndoa bora. Msisahau. Tunahitaji kufanya vitu vya maana na vya msingi. Hawa watu wamechanganyikiwa na ndio maana wanakaa kwa wanaume za watu, wake za watu. Ni alama za watu walioachana kimahusiano na Mungu. Linda mahusiano yako na Mungu. Usijichanganye. Kwa nini ujichanganye? Ukiona tunaanza kuchanganyikiwa, anza kuangalia mahali umemkosea Mungu. Si unachanganyikiwa, jua kuna mahali umemkosea Mungu. Unafanya vitu vya alama ya watu waliochanganyikiwa, anza kumwambia Mungu kuna mahali nimekosa. Kwa sababu Mungu hataki tuchanganyikiwe. Sio kama mnanielewa. Ukianza kuchanganyikiwa kuna mahali umemwacha Mungu. Moja kati ya mimi sijawahi kuomba ushauri mwingi tangia nimeweka ile video. Ukiangalia DM zangu zimejaa. Mtumishi wa Mungu tumekaa miaka 6, miaka 7 mpaka nikasema I say. Mmoja nimuulize, hivi mama yako anajua? Kwa sababu it is impossible miaka 7 naendaga kumfulia, naendaga kumpikia. Wengine baba zao ni wachungaji. Nawaambia mama mchungaji anajua. Atajuaje mambo ya aibu kama haya? Hadi yeye anajua ni mambo ya aibu, lakini it is a sign ya mtu aliyechanganyikiwa. Usiende kumfulia mwanaume, usiende kumpikia, usiende kudeki kabla ya ndoa. Wanaofanya hivyo ni alama ya mabinti waliochanganyikiwa na hawana sifa ya kuwa mke wa mtu. Kama binti uko hapa unakuja kwenye hii mentorship, sitegemei nione hata kama sitakuona. Sitegemei uende kwa mwanaume kufanya nini kwanza? Kwa mwanaume kufanya nini anayetaka kuoa? Hii nimezungumza tu na mabinti tuliooa, tuachane. Unaenda kufanya nini kwa mwanaume? Usiende kwa mwanaume kupika, usiende kudeki, usiende kuosha vyombo. Na kama kuna kanisa linalokuruhusu kufanya uzinzi kabla ya ndoa, I will always stand as a true witness of the kingdom of God. Mimi niliomoa mke wangu bila kufanya naye mapenzi kabla, na sijapungukiwa na kitu. Mnanisikia ninachowaambia? It is possible kuoana bila kufanya uzinzi. Na hatufanyi uzinzi ili tujuane ndio tuje tuoane vizuri. Linda mahusiano yako na Mungu. Usikae katikati ya kundi la watu waliochanganyikiwa. Wako watu wengi wamenifuata, sisi tumeambiwa tuonjane, tujaribishane. Hiyo sio Biblia. Anaweza kuwa ni mchungaji amekusaidia, lakini sio Biblia. Sisi ndio wazazi wenu wa kiroho tunawaambia mabinti. Unajua inawezekana hauko hapa lakini wanatazama kwenye mitandao. Linda heshima yako, linda nafasi yako. Biblia inasema mtu asiudharau ujana wako. Watu wengi hatima zao zimeharibikiwa hapa. Usiharibikie hapo, usivurunde hapo. Mungu amekupa kitu kikubwa. Jua shetani atakiwinda kwa herufi kubwa. Kama umepewa kitu kikubwa, shetani atakuwinda kwa herufi kubwa. Usikubali kuingia kwenye mitego ya shetani. Linda nafasi yako, linda utumishi uliopewa. Hakuna mwanadamu atakaye kuona, lakini matokeo hayajifichi. Dhambi kuwa inaweza kujificha ila kwa muda. Biblia inasema ni kama mauti, ni kama mimba, haitajificha wakati wote. Hawataona, lakini wataona matokeo. Watu wa Mungu, kuna matokeo ya watu wanaosimama na Mungu, afu kuna matokeo ya watu walioharibikiwa na Mungu. Hakikisha upo kwenye upande wa watu ambao wako salama na Mungu. Utakuwa ni mtu uliyebarikiwa sana. Kama umeelewa sema amen. Simama kwa miguu yako na umwambie Mungu asante. Jesus Christ, we thank you Jesus. Father, we honor you. Wengine wanatazama kwenye mitandao kutoka nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali, tunasema asante Bwana kwa kuwa unafanya mambo makubwa. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, umefanya mambo makubwa. Hebu mshukuru Mungu. Kama unaweza kuinua mikono yako, inua juu. Mwambie Baba asante kwa kila ulichowekeza ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mando robo shakata. Wengine wamejifungamanisha kwenye uharibifu wa namna hii, alafu maisha yao yamekuwa mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakataa maisha ya gizani, tunakataa maisha ya aibu, tunakataa maisha ya unyonge, tunakataa maisha ya kujifungamanisha na maagano ya giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, tunaomba msaada wako. E Bwana, tunaomba neema yako. E Bwana, tunaomba mkono wako. Baba, utukumbuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunarudi mbele zako tena, mahali popote ambapo tulifungamana na maagano ya uovu, tunajitenga mbali nayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu inua mikono yako afuatisha ya maombi. Hebu sema kwa jina la Yesu, mahali popote nilipojifungamanisha na maagano ya uovu, kwa jina la Yesu ninajitenga nayo. E Bwana, naomba unisamehe kila mahali nilipokutenda dhambi, kila mahali nilipoanguka. E Bwana, naomba unisamehe. Mimi nimekukosea, nimekukosea wewe, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Nilipofanya kwa siri, naomba unisamehe. Nilipoharibu kwa siri, hakuna mwanadamu anayeona ila wewe unaona.
Naomba unisamehe. Akili yangu naikabidhi mikononi mwako, mawazo yangu nayakabidhi mikononi mwako, hatima yangu naikabidhi mikononi mwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako. E Bwana, naomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mpige Yesu makofi mengi. Ongeza makofi yako mengine kwa ajili ya Yesu.